Tunakwenda kwenye nafasi ya mwenyekiti. Kura zilizopigwa zilikuwa 79 kama kawaida, mmoja yeye akasema a mimi sipigi. Na walioshindania hapo walikuwa watu wawili, Salum Ali Lukanda na Venance Sylvester Matimbe. Matokeo ni kama ifuatavyo. Salum Ali Lukanda amepata kura 3 na Venance Sylvester Matimbe amepata kura 76. Kwa mamlaka niliyopewa ninamtangaza Bwana Venance Sylvester Matimbe kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya ya Masasi. Sasa uongozi na utangaza kama ifuatavyo. Sasa mwenyekiti, nikiwatangaza maana yake wainuke walipo waje huku mbele. Mwenyekiti ni Venance Sylvester Matimbe. Mjumbe wa Mtwarefa Bwana Mamo aje mbele. Wajumbe wa MDF ni Maulidi Juma Mgalo na Eric.
Ni Mwalimu Cyprian Ali Ndaka akitangaza matokeo ya uchaguzi wa chama cha mpira wilaya ya Masasi MDFA baada ya viongozi waliokuwa wakihudumu kwenye chama hicho kumaliza muda wao. Mara baada ya kutangaza matokeo hayo, Mwalimu Ndaka ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi MDFA alitoa nasaha hii kwa viongozi hao wapya.
Nikianzia na mwenyekiti na wajumbe wako wote, tengenezeni utaratibu mzuri ambao hawa wanachama hawa viongozi wa vilabu wazee wanasikia vikao hivyo kwa mwaka vinafanyika mara moja. Ni lazima mtengeneze utaratibu wa kukutana nao hawa watu mara kwa mara ili chama kisimame. Na tunataka tuone uwanja wa Boma unastawi, maana mimi ndio meneja uwanja. Sitaki aibu mle. Mechi zichezwe mle. Akina Yanga hao wanapokwenda wapi, akina Simba wanapokwenda sio wapi, muwaombe waje pale, mujaze watu, chama kiingize mapato. Lakini pia katika uteuzi wenu wa katibu, mteueni mtu mwanamichezo mbunifu na ambaye yuko social na watu, msiokote okote tu.
Naye John Mapunda, katibu wa kamati ya uchaguzi Mtwarefa, alipopata nafasi aliyasema yafuatayo.
Wa MDFA. Sasa hivi tu labda ndugu zetu wa MDFA, pambaneni, yale yote yamezungumzwa mengi tangia asubuhi, yamezungumzwa mengi kiasi karibu turushane makonde hapa. Tuyafanyie kazi yale ambayo watu wamelalamika, kusiwe na minong'ono nong'ono tena. Watu wa mpira wanong'oni bwana, watu wa mpira wanaambiana kweli kwa kweli tu hapo hapo, na ugomvi wao unaisha hapo hapo. Na hata hivyo wanaotoka wajumbe wale ambao labda mnaona kwa mnafikiria kuulizwa maswali magumu na nini na nini, sio mwakasirikie, ni hao ni kujenga. Ni hao ni kujenga mpira wa Masasi ukue. Sisi wote ni kitu kimoja.
Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wameonyesha matumaini makubwa kwa safu hiyo mpya ya uongozi, na hapa wanaarifu zaidi.
Kwa majina anaitwa Epistola Clemens, nimekuja kama kiongozi ama ni mtendaji wa klabu ya Yesu FC kutoka namba ya Chikweti. Nimekuja kushiriki zoezi la uchaguzi wa DRFA ngazi ya wilaya. Kiufupi, nimefurahi na uongozi ambao tumewateua leo au tumewachagua. Wamenipa imani na matumaini, na hasa ninaiona kama DRFA sasa hivi inaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye soka letu, hasa ukanda huu wa Masasi. Tukiachana tokea zamani, muda mrefu sana kwenye wilaya yetu tuko nyuma sana kwenye swala zima la michezo, ila naamini sasa hivi kupitia uongozi tulionaye italeta mabadiliko makubwa na tuko tayari kuwaunga mkono, hatimaye tufike malengo, na tuna kiu zaidi ya kufikia malengo makubwa kwamba tupate timu hata inayoshiriki ligi kuu. Kwa jina naitwa Hamisi Ngawe, ni mjumbe wa Stand FC Masasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi umeenda salama, tumefanikisha jambo ambalo tulilijia na tumechagua viongozi sahihi katika mpira wetu wa wilaya ya Masasi.
Tunaamini Mwenyezi Mungu awalinde, awape nguvu ili waweze kufikisha mbali mpira wetu wa wilaya ya Masasi, kwa sababu tulikuwa na kiu sana kuona timu ambazo zinacheza ligi kuu, zinacheza ligi daraja ya kwanza. Kwa sababu ya uongozi ambao uliopita tumeshindwa kufanya vizuri katika mambo yetu ya mpira, ya michezo ya mpira. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda viongozi, waendelee kupata nafasi, waendelee kuisapoti mpira ili tufike mbali kimichezo.
Kwa jina anaitwa Hamisi Omari Dulazi, ni kocha mwenye leseni B CAF, lakini pia ni katibu wa Maendeleo Youth Sports Club. Uongozi uliochaguliwa na wafahamu, kianza na mwenyekiti ni kwamba ni kiongozi alikuwepo kama anakaimu, kwa hiyo dosari na madhaifu yote yaliyopita anayajua, na wajumbe wake pia, mjumbe mwakilishi wa mkoa Mtwarefa. Kipekee kabisa nimeongea na Bwana Mamu, na kwa sababu alikuwa mjumbe tulimuomba ili tucheze ligi ya wilaya kwa mara nyingine, kwa sababu hakukuwa na ligi, na akakubali kudhamini kwa kiasi chochote ambacho chama cha mpira wilaya kingehitaji. Lakini kukawa na makandokando mengi ya namna ya kuendesha ligi, na hata hivyo akavunjika moyo baada ya kusikia kuna kiasi kingi cha fedha kimepigwa. Kwa hiyo kwa mazingira haya ya uchaguzi mpya na yeye kurudi tena pale ni issue kwamba ni rahisi kabisa kusimamia mpira na kuongoza, na ni mtu ambaye anajitoa mara nyingi na amekuwa akifanya hivyo hata kabla.
Hongera bwana kwa kurudi.
Ndio, asante sana, nashukuru.
Okay, mbali na uongozi pia ni mdau wa michezo na taarifa za kadhaa wanasema kwamba ulijaribu kuapproach lakini muweze kufanya ligi, lakini uongozi kama kulikuwa na sitofahamu.
Ndio.
Uongozi mpya umerudi tena kwenye safu, tutegemee kipi kwa wana Masasi kwenye swala la michezo?
Uongozi mpya uliorudi bwana, system itakuwa ni ile ambayo ya FIFA. Unaelewa bwana kwamba utaratibu wote unaendeshwa kama unavyoendeshwa nchini, mkoani na wilaya utakaokwenda huo. Katiba ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo katiba itazingatiwa.
Tafsiri ya kwamba michezo sasa hivi maligi hayatokauka.
Maligi yakauke, alafu na uongozi pia utakuwa ni mpana, kwa sababu tutachagua kamati zote ambazo zipo kisheria, Sputanza, waamuzi, wauguzi, chama cha wanawake, alafu na tuseme makocha pia na kozi zitakuja vile vile.
Na mbali na hizo, lakini pia tumeona uwanja wa Boma ambao ni uwanja mkuu wilayani Masasi, wadau wa michezo wakiukimbia kufanya mashindano. Kama uongozi, neno lipi?
Uwanja huu uko chini ya halmashauri. Sasa kwa sababu halmashauri haitafanya kitu, watu wenyewe wanasuasua, tutengeneze uongozi, twende tukarekebishe uwanja. Mimi nategemea ndani ya miaka 2 hapa tutacheza championship.